Kama umekuwa ukipata maumivu makali sehemu ya viungo vyako kama vile magoti, shingo, kiuno, nyonga au mgongo, na wakati mwingine kusikia kama sauti au kelele unapotumia viungo vyako hivyo kiasi kwamba inakupelekea kushindwa kutembea au kusimama au kuinama kutokana na maumivu makali ambayo unayopata. Lakini pia muda mwingine inaweza kupelekea hali ya kupata ganzi miguuni na kuhisi miguu kuwaka moto. Tatizo hili kwa kitaalamu tunaita ni tatizo la arthritis, ni tatizo ambalo linalotokana na itilafu katika jointi zako. Kwa hiyo unapokuwa na dalili hizo, inaashiria katika jointi zako kuna vitu viwili ambavyo vimeathiriwa, aidha ni gegedu au ni uteute. Na unaweza ukawa unajiuliza, je, gegedu ni nini au uteute ni nini? Tuchukulie mfano kwenye goti, kuna mifupa miwili ambayo inazuia mapaja na mwingine unazuia mguu. Na katika hii mifupa miwili katikati kuna sponji ambayo inazuia mifupa isigusane ili kuweza kusuguana. Kwa hiyo hii sponji kwa Kiswahili tunaitaga ni gegedu ambayo inazuia hii mifupa kugusana. Lakini pia katika hiyo gegedu na hiyo mifupa pembeni kuna ute ute ambao ndio unasaidia hii sponji kuweza kuteleza na unapokunja magoti yako uweze kukunja vizuri bila mifupa kusuguana. Sasa hivi vitu viwili vinapopata itilafu, aidha ute umeisha au gegedu imeanza kulika, inapelekea mifupa kukutana na kuanza kusuguana, na ndipo pale unapoanza kusikia kama sauti. Kwa mifupa inapoanza kusuguana inaanza kukuletea maumivu makali. Lakini pia hapa katika hizi joints kuna mishipa ya damu ambayo imezunguka. Kwa hiyo inapopata itilafu ya kutokana na athari za hizo mifupa inaweza kupelekea kupata ganzi na kuhisi miguu kuwaka moto. Lakini pia hizi ute ute na gegedu zipo pia katika sehemu za mgongo kwenye hizi diski. Kwa hiyo nazo zinapopata hitilafu ndipo pale unapopata maumivu makali, lakini pia unaweza kusikia ganzi katika mikono. Lakini pia maumivu haya yana mtindo wa kusambaa. Unaweza kuwa tatizo limeanza kwenye mgongo, lakini baadaye ikaanza kutembea kwenye shingo, mpaka kwenye mabega, kwenye mikono, na kuna muda mwingine maumivu yanashuka mpaka kwenye miguu. Na asilimia kubwa tatizo hili linasababishwa na umri. Kutokana na umri unavyozidi kwenda, mwili unashindwa kuzalisha virutubisho muhimu ili kuweza kuvisaidia hivi viungo viwili kufanya kazi katika joints zako. Lakini pia ukiwa na uzito mkubwa inapelekea mifupa na joints kushindwa kuhimili uzito huo na kupelekea hitilafu katika maungio yako, na ndio maana unapata maumivu makali sehemu za joints. Lakini pia unaweza kupata maumivu makali hasa ya misuli. Ukiachana na umri, pia kwa mwanamke ukifika katika hedhi ya kikomo unaweza kupata tatizo hili. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo zinazopelekea. Unapokuwa na changamoto hii huwa inaleta athari kubwa sana katika mwili wako, na baadhi za athari ni kwamba itakupelekea kushindwa kusimama, kushindwa kutembea, kupata maumivu makali, lakini pia inaweza kukupelekea kuwa mlemavu kutokana unapozidi kuchelewa kupata tiba, inaweza kukupelekea kuwa mlemavu. Kubwa unapokuwa na changamoto hii, unapokimbilia hospitali, tiba nyingi unazozipewa za hospitali ni za kutuliza maumivu na sio kutatua tatizo. Na tiba hizi zinaposhindwa kufanya kazi, hatua ya mwisho ambayo wanayotumia hospitali ni kufanyiwa upasuaji, lakini pia unaweza ukawekewa viungo vya bandia endapo sehemu za joints zako zimekuwa zimelika kupita kiasi. Lakini pia kufanyiwa upasuaji sio suluhisho sahihi, kutokana unaweza kupata maumivu makali, lakini pia inaweza kukuletea athari katika mishipa ukawa unapata ganzi mara kwa mara. Je, suluhisho sahihi ni nini? Suluhisho sahihi ni kutumia virutubisho vyenye madini maalum ambavyo vitakusaidia kuzalisha gegedu upya, kuzalisha ute upya na kuepusha mifupa kukutana na kusuguana. Lakini pia itakusaidia kufanya mifupa yako iwe imara, kuweza kuhimili uzito wako. Lakini pia itakusaidia kuondoa maumivu makali ya joints unayopata, maumivu kwenye misuli yako, lakini pia itakusaidia kuondoa ganzi na miguu kuwaka moto. Wewe umekumbwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu na umehangaika bila mafanikio mazuri, na huenda umejaribu kila tiba, kila dawa, lakini hukupata matokeo mazuri, na ungependa tukusaidie kuondokana na changamoto hiyo, basi na habari nzuri sana kwako. Kutokana tumekuandalia virutubisho maalum, na virutubisho hivi vitakusaidia kuondoa maumivu ya joints, hasa sehemu zako za mgongo, kiuno, nyonga au shingo au kwenye miguu. Lakini pia itakusaidia kuzalisha gegedu upya na ute ute ili kuzuia mifupa yako ya joints kusagana. Lakini pia itakusaidia kuondoa hali ya ganzi na miguu kuwaka moto. Na virutubisho hivi pia vitakusaidia kuimarisha mifupa yako ili kuweza kuhimili uzito uliokuwa nao. Virutubisho hivyo vinapatikanika kwetu na vinapatikanika kwa gharama ya shilingi 180,000, ambapo unapata virutubisho vya kutumia ndani ya mwezi mzima na viko katika mfumo wa vidonge. Lakini kwa siku leo tunatoa ofa ya masaa 24, ambapo ukiagiza virutubisho hivyo ndani ya masaa 24 utapata ofa ya punguzo. Kwa hiyo utapata virutubisho vyako kwa kulipia gharama ya shilingi 95,000 badala ya kulipia 180,000. Kwa hiyo ni vyema ukawahi kabla ofa hii haijaisha. Itapofika tarehe 7 mwezi wa kwanza, Ofa hii haitokuwepo. Kwa hiyo virutubisho vitapatikana kwa shilingi 180,000, ambapo utapata virutubisho kwa kutumia ndani ya mwezi mzima ili kuweza kutatua changamoto hiyo. Ili kupata virutubisho vyako, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi, kututumia ujumbe wa neno virutubisho kupitia namba hizo hapo chini, au pia unaweza kutupigia ili kutuongea kwa ushauri zaidi na kukuelekeza ni jinsi gani unavyoweza kupata virutubisho vyako. Kama upo Dar es Salaam, unaweza kufika katika ofisi zetu ambazo ziko maeneo ya Ilala Boma, karibia na jengo la Mwalimu Tower, au kama uko mkoani unaweza kuwasiliana nasi kisha utatumia tiba yako kwa njia ya basi ambazo zinaenda kwa mikoa na utapokea tiba yako kwa uaminifu zaidi.